Unakumbuka nilikwambia kuna mama amekuja anasema yeye ana taasisi yake ambayo inalea watoto yatima na watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi au mazingira magumu. Yeye anakuwa anawachukua na anakaa nao, anawasaidia, anawalea. Sasa yule mama alikuja hapa akiwa anasema kwamba ameibiwa mtoto katika hicho kituo chake, katika hiyo taasisi yake tuseme, maana amesema sio kituo, ni eneo.
Wameenda kuiba mtoto kwenye kituo kabisa.
Mtoto kachukuliwa katika sehemu ambapo watoto wanalelewa ambao katika mazingira magumu.
Hiyo kali.
Sasa yeye anasema siku hiyo hakuwepo, na tangu mtoto amepotea au tangu mtoto amechukuliwa, kwa sababu ni mtoto mdogo wa miezi 3, yani siku anachukuliwa alikuwa na miezi 3, yani ni mtoto mchanga bado.
Aisee.
Mpaka hivi leo tunavyozungumza hapa, leo ni siku ya 40, huyo mtoto hajapatikana wala hakuna taarifa zozote kuhusiana na huyo mtoto. Yeye anadai alikuwa hayupo, alikuwa yuko kwenye shughuli zake, kwa hiyo alifanya kupigiwa simu na alifanya kupata maelezo ya kilichotokea, ambapo ndo anaelezea hapa ilivyokuwa, hawa watu ambao walifika hapo nyumbani kwake na kuweza kumchukua huyo mtoto.
Kwenye hicho kituo.
Tarehe 16 mwezi wa 9 mimi nilikuwa nimetoka na mihangaiko yangu mingine nyumbani, nikaacha mabinti zangu wawili, watoto wengine, kwa sababu wanatoa huduma kwa watoto waishio mazingira hatarishi pamoja na mayatima. Katika majira ya saa 9:30 napigiwa simu, mama, wamekuja ustawi wa jamii, wamemchukua mtoto mdogo ambaye ni mtoto mchanga. Siku aliyomchukua tarehe 16 ndio siku ambaye ametimiza miezi 3 kamili. Sasa baada ya kuwa wamekuja pale wakasema wao ni ustawi wa jamii, tumekuja kukagua, tumetoka vituo vingine na tumekuja na hapa. Tumekuja kuangalia mazingira yakoje, kwa sababu hapa kuna watoto. Wakakagua kweli, lakini wakati wanaendelea kukagua walikuwa wako watu watatu. Mwanaume mmoja, wanawake wawili. Na wakaandika kwenye visiting book kwamba ni wageni wametoka Temeke.
Jisajili kabisa vizuri kabisa.
Walipofika hapo na wamedai kwamba wao ni maafisa ustawi kwa mujibu wa alivyoambiwa. Kwa hiyo yeye ndo kama hivyo nilivyokuambia, alipigiwa simu sasa ndo anapewa taarifa kwamba watu hawaonekani na mtoto.
Wakati napigiwa simu wananiambia tu kwamba mama, mtoto wamembeba, wameondoka naye. Kivipi? Wakaniambia kwamba wamekuja kukagua, baada ya kuwa wanaendelea na ukaguzi, huyo mtoto akiwa wamembeba huku wanazunguka naye, na wenyewe watoto wote wanazunguka nao. Mnakula vizuri? Ndio. Nguo za kuvaa tunazo. Hamna nini? Watoto wakataja changamoto zao. Anauliza nakunywa maziwa aina gani? Akamwambia Lactogen namba 1, mtoto ana afya nzuri, jitahidi kumlea vizuri. Sawa. Amechukua maziwa mtoto yule binti aje ampe mtoto. Sasa anatafuta haoni, akabeba maziwa kwenye kikombe, anatoka nje, anawaangalia na wale watu hawaoni, anatoka nje ya geti kuwaangalia kwamba mtoto amchukue ampe maziwa, hakuwaona tena mpaka na leo. Mtoto wangu ana siku 35 sijapata taarifa ya aina.
Mtoto wa kiume wa kike?
Wa kiume anaitwa Akibari.
Mtoto wa kiume. Kwa hiyo anasema ndo kwa staili hiyo mtoto akawa ameondoka.
Hapo kituo.
Mpaka hivi leo.
Mtoto amepotea kwa design hiyo na sijapata habari ya aina yoyote na sijasikia taarifa yoyote. Nimetoa taarifa polisi na ya rabi namba. Leo nimekuja hapa Clouds. Ndugu zangu wote ambao wanaonisikia, naomba msaada wenu wa kuweza kupatikana kwa mtoto huyu. Huyu mtoto ni wa kiume, mpaka tarehe 16 ndo ametimiza miezi 3. Naomba aliyokuwa nayo yote amrudishe, si haki yake, ni haki yangu. Naomba amrudishe huyu mtoto. Si kwamba huyu mtoto labda wa kuokotwa hajaokotwa, mimi ndiyo mlezi wa huyu mtoto. Naomba arudishwe huyu mtoto. Namba zangu za ni 0714 021 022. Namba ya kwanza. Namba ya pili ni 0737 91 68 61. Naomba msimdhuru huyu mtoto, nirudishieni tu. Atakaye nirudishia nampa ahadi.
Nitampeleka kokote kule, nitaomba tu mjukuu wangu arudi katika mikono yangu basi, si vinginevyo. Naomba nirudishiwe.
Mm.
Mtoto anauma.
Mtoto wa miezi 3.
Habari.
Na anasema maki nimeuliza ni katika wale watoto wanaowapokea au huyo amesema ni mjukuu wake.
Wa kiume. Huyu anasema mama yake anamfahamu. Yaani ni wanafanya wote pale kazi, kwa hiyo yupo mle kwenye watoto ambao wanalelewa.
Mama yake anamfahamu.
Kwa hiyo anadai hawa watu waliofika watatu, wanasema wawili wanaume, mwanamke mmoja ambao alijitambulisha ni kama maafisa ustawi, wanafanya ukaguzi, ndio wameondoka naye, hawajarudi naye mpaka leo na hajui ameelekea wapi.
Mm. Bwana bwana. Mm.
Lakini taarifa ashatoa kwenye vituo vya polisi, ashatoa kwenye mitandao. Mimi niliwahi kuona.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutang Zeutang.